Ofisi ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma na Chuo cha Uhasibu Arusha cha Institute of Accounting Arusha wamefanya hafla ya uzinduzi wa makubaliano ya ushirikiano katika Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Makubaliano hayo yamelenga kufanya utafiti wa kitaalamu ili kupunguza mienendo isiyo ya kimaadili kwa watumishi na viongozi. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma Mheshimiwa George Simbachawene, ambapo amesema uzinduzi wa mashirikiano hayo ya taasisi ya elimu ya juu unaenda kuleta mwamko mpya wa watu wengi kufahamu na kuelewa swala la maadili na utawala bora wakiwa bado hawajashika nafasi katika utawala au uongozi wa umma. Pia alisema mafunzo haya ni sehemu ya mkakati wa kitaifa, hivyo kila mtumishi wa umma ana jukumu kubwa katika utekelezaji wa mpango huo.
Uzinduzi wa mashirikiano haya ya Taasisi ya Elimu ya Juu, Chuo cha Uhasibu Arusha na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma unaenda kuleta mwamko mpya wa watu wengi zaidi kufahamu na kuelewa swala maadili na utawala bora wakiwa bado hawajashika nafasi katika utawala au uongozi wa umma. Lakini pia tunapozungumza uongozi wa umma tunazungumza both public sector and private sector. Aidha, watumishi wa umma wana jukumu kubwa katika sekta, wana jukumu kubwa katika utekelezaji wa mpango huu kwa kuhakikisha wanazingatia maadili, wanawajibika kwa umma na wanazuia mianya ya rushwa katika maeneo yao ya kazi. Sasa katika misingi ya utawala bora, katika utawala wa umma, huwezi ukawa una mamlaka isiyokuwa na mipaka. Ndio maana wana falsafa na wanazuoni mbalimbali wamefikia hata kusema kwamba utawala bora ni utawala wa sheria. Nilikuwa naangalia kuna utafiti umefanywa na Chuo cha Utumishi wa Umma umefanywa na Chuo cha Utumishi wa Umma na ukazungumzia eneo mojawapo la mwingiliano wa wateule wa Mheshimiwa Rais. Utafiti is a public thing. Kwa hiyo niko tayari kusema kwa sababu utafiti ni kila mtu anautumia. Si ndio jamani? Mimi nimesoma ripoti ile na consumer namba moja ni mimi mwenye wizara na chuo kile kiko kwenye wizara yangu. Na ikazungumzia namna wateule wa Mheshimiwa Rais wanavyogongana kwenye maeneo ya kazi, na hasa kwenye ngazi za mikoa na wilaya. Na nyinyi ni mashuhuda yanayotokea huko. Kweli sio kweli? Kwa hiyo utafiti ulipofanyika umetusaidia sana kupata majibu, hivi kumbe yanayotokea ni haya, kwa sababu wanakuja na maelezo yenye ushahidi. Miingiliano ile ya kule chini inaleta shida. Kwanza haijengi heshima ya serikali kwenye jicho la wananchi. Ni vizuri katika misingi ya utawala bora kila mmoja akajua mipaka ya nafasi yake. Niliwahi kwenda kwenye halmashauri moja nikamkuta DAS, tulikuwa wageni tuko wengi. Tena ilikuwa wakati, sitaki kutaja tukio maana wataijua. Sasa sitaki waijue kwamba DAS anamwambia mkurugenzi, unajua wewe hujitambui. Mkurugenzi yuko na wakuu wake wa idara, alafu anaambiwa na DAS, wewe mkurugenzi hujitambui. Mimi nikaangalia kwa ufahamu wangu, kwanza kama nimekuwa waziri pia wa TAMISEMI, lakini pia nimekuwa kwenye serikali kwa muda mrefu, nahisi kama mkurugenzi na dasi anaweza kumshauri, anamshauri mkurugenzi, lakini hapaswi kumfokea mbele za watu. Kwa hiyo nikasema hili sio sawa. Lakini mkuu wa wilaya kwa nafasi yake ana uwezo wa kumsahihisha, kumuagiza kwa utaratibu wa kisheria, kumwagiza, kwa sababu mkuu wa wilaya ndiye anayebeba maagizo ya serikali kuu kwenda kwenye serikali za mitaa. Na mkuu wa wilaya akiwa pale kwenye wilaya yake wa mkuu wa mkoa, na ndio maana anaapishwa na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ameapishwa na rais, na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wana kofia zote alizonazo mheshimiwa rais, zile zote za ukuu wa dola, na ile dola linagawanyika linashuka mpaka chini.
Na mkuu wa wilaya anayo na ni mheshimiwa sana. Na nikasema kwenye kile kikao, mkuu wa wilaya anaweza angalau akamfokea mkuu wa wilaya, mkurugenzi in a way, lakini haiwezi kana yenyewe hiyo hadharani sana, kwa sababu pia huyu ni mtu anayeheshimiwa, kwa sababu nyuma yake anaongoza mamlaka ya utawala na ile ni serikali ya mitaa. Sasa wao wamechukua, wanasema nimesema mkuu wa wilaya hawezi kumfokea. Kwanza kumfokea sio utaratibu. Sio utaratibu. Na kufokeana sio kutenda fanya kazi, na ukishaanza kufoka foka maana yake kazi yenyewe imeshakushinda. Kwa sababu tunayo mifumo ya uongozi na utawala ambayo inazuia kuwa na nafasi yako wewe ukajifanya wewe ndio wa kufoka foka kufoka foka. Ukianza kuona mtu anafoka foka, kuna vitu hapa anavificha ficha. Kwa hiyo kimsingi wakati mwingine mifumo hii itatusaidia sana. Lakini pia maamuzi ya kufanya vitu kwa kuwashirikisha wadau, na hiyo ni misingi ya utawala bora. Lazima uwashirikishe wadau. Ukiwashirikisha watakupa majawabu na utapata matokeo mazuri kuliko pengine njia za kufukuzana ambazo zinahatarisha hata maisha ya maofisa wetu. Lakini pia zinachochea sana rushwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naamini mafunzo haya ambayo mtaenda kuyatoa yatakuwa nyenzo muhimu kwa viongozi wa umma katika kuboresha utendaji wao wa kazi. Lakini mmesisitiza pia suala la kufanya utafiti. Tafiti hizi zikiendana na hali halisi ya yale yanayotokea. Unajua hatutaki tafiti zilizozoeleka, conventional research. Hizi nani nataka? Yaani sasa hivi ukitaka kufanya utafiti, sio utafiti wa kuweka kwenye makabati. Utafiti unaokwenda kutatua tatizo lililopo kwa wakati husika.
Leo tunashuhudia uzinduzi wa mkataba wa makubaliano kati ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma na Chuo cha Uhasibu Arusha. Makubaliano hayo yanalenga kuimarisha ushirikiano katika nyanja za utafiti wa maadili na utawala bora, utoaji wa ushauri wa kitaalamu, machapisho kuhusu maadili na uongozi, pamoja na ujenzi wa mifumo madhubuti ya utawala bora. Hili ni jambo muhimu katika kuimarisha uadilifu wa viongozi wa umma na watendaji wa serikali kwa ujumla. Njia bora ya kupambana na maovu ni kuyadhihirisha kwa mwangaza wa uwazi na ukweli. Maneno haya yaliwahi kuzungumzwa na mwanasheria aliyeitwa Louis Brandeis. Sasa makubaliano ambayo yameingiwa leo kati ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma na Chuo cha Uhasibu Arusha ni sehemu ya mkakati wa kuhakikisha kuwa maadili na uwajibikaji wa viongozi wa umma yanakuwa dhahiri na yanaimarishwa kupitia elimu na utafiti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, makubaliano haya yanayozinduliwa leo yanahusisha ushirikiano kati ya Sekretarieti ya Maadili na Chuo cha Uhasibu Arusha katika maeneo muhimu matatu. Eneo la kwanza ni kuimarisha uwezo wa kupitia mafunzo, ambapo tutaendesha kozi fupi zinazolenga kuwawezesha viongozi wa umma, watumishi wa umma na wakuu wa taasisi katika uongozi wa maadili, utawala bora, uadilifu wa fedha pamoja na uwajibikaji. Pia tutaimarisha utawala bora ndani ya mashirika ya umma kupitia mafunzo maalum yanayolenga mahitaji ya kitaifa. Eneo la pili ni eneo la ushauri na utafiti. Hapa tutafanya utafiti na uchunguzi wa kitaaluma na kitaalamu kuhusu utawala bora, mikakati ya kupambana na rushwa na uzingatiaji wa maadili. Pia tutatoa huduma za ushauri kwa taasisi za serikali na mamlaka za udhibiti kuhusu uongozi wa maadili na mbinu bora za utawala. Eneo la tatu ni ushirikiano katika utekelezaji wa makubaliano, ambapo kutakuwa na timu ya kiufundi ya pamoja ambayo itasimamia upangaji na utekelezaji wa programu za mafunzo, ushauri na utafiti. Na pia tutakuwa na bodi ya usimamizi ya pamoja ambayo itahakikisha Uendelevu, mwongozo wa sera na tathmini ya athari za mpango huu. Mashirikiano haya yana manufaa kwa taifa letu, na umuhimu wa ushirikiano huu tunasema hauhusishi tu kwenye taasisi hizi mbili, bali taifa kwa ujumla litapata mafanikio makubwa.